Wa Channel 10 popote pale ulipo sasa, kama nilivyotangulia kuambia awali ni udondozi wa magazeti. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa kabisa inasema bilioni 8.5 zimetengwa kuwamaliza wajumbe wa PAC. Hiyo ni kauli ya Zitto Kabwe kwa mujibu wa gazeti hili. Zinawalenga Filipu Njombe, Lugora, Kigwangalla. Aeleza mbinu zilivyoanza kusukwa bungeni, kisa ni kushikia bango mabilioni ya escrow. Haya, Mtikila atinga kortini kupinga mahakama ya kadhi. Haya, pichani hapa baadhi ya vitu vilivyonusurika kuteketea kwa moto uliounguza vyumba kadhaa vya wasichana katika hosteli za Chuo Kikuu Dar es Salaam zilizopo Mabibo jijini Dar es Salaam jana. Kulia moto ukiteketeza vyumba hivyo. Jambo Leo linaandika mchungaji Mtikila apinga mahakama ya kadhi kortini, awashukia mwanasheria mkuu Masaju, Pinda, Dr. Migiro na Dr. Nagu, adai wanatakiwa kuwajibishwa kwa kuvunja katiba. Mswada wa habari kusomwa bungeni leo. TAKUKURU kutangaza wala rushwa hadharani. Tazama linaandika urais Ukawa, vita sasa ni Mbowe na Dr. Slaa. Zitto Kabwe aendelea kumwaga sumu Chadema. Kutekwa Kagenzi, polisi waache siasa. Mwigulu amfariji Zitto Kabwe. Jamhuri linaandika Zahoro matelefoni yarejea da. Lowassa anza safari ya matumaini, wakulima wa Tanga nao wamwagia maelfu ya fedha. Madiwani Bariadi wamfuata kwake Monduli. Habari nyingine kubwa inasema muasisi wa TANU, rais ni Dr. Slaa tu. Uhuru linaandika kauli ya Pengo ya zua mjadala, Pentekoste waja juu waonya wasiburuzwe. Mtanzania Migiro awavaa maaskofu, apinga tamko la jukwaa la Kikristo Tanzania, asema Watanzania wana uwezo wa kuamua. Dondoo za maaskofu hizi hapa. Machi 12 mwaka huu, jukwaa la Kikristo Tanzania PCT walitoa tamko la kutounga mkono katiba inayopendekezwa. Wadai imeandaliwa katika mazingira yasiyokuwa ya kiuadilifu na ikipitishwa italeta mgawanyiko mkubwa kwa taifa. Wasema haijajibu matakwa na malalamiko ya wananchi kwenye masuala yanayohusu muundo wa serikali, miko na maadili. Kulia pale anaonekana mkuu wa kanisa KKKT Tanzania Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa. Polisi wavuta pumzi tuhuma za mauaji ya Dr. Slaa. Habari Leo, katiba mwiba kwa wapinzani, yaelezwa ina majibu mengi ya kero za Watanzania. Vuai yasema ikipita wapinzani watakuwa na hoja. Serikali wasomi washangaa wa haraka wa maaskofu. Chini kuna habari picha ni kuhusiana na kuna moto uliounguza hosteli za Mabibo sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Majira linaandika moto waleta kilio Mabibo, ni hosteli za wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam. Wawili waumia wakati wakiruka kutoka ghorofani, wengi wakosa makazi, uchunguzi waanza. Ahadi ni deni, wa mshtaki Pinda kwa Kinana. Sauti ya Watu Tanzania Daima, kivumbi bungeni, na nukuu, miswada 15 itasomwa kwa mara ya pili na hatua zake zote. Hii kwa mujibu wa kanuni ya 86 mabano 1 ya kanuni za bunge, itasomwa na kupitishwa na bunge katika hatua zake zote, mwisho wa kunukuu. Chenge Ngeleja walipa mamilioni ya escrow TRA. Kulia pale kuna picha za Spika Makinda, Pinda, Askofu Malasusa na mwanasheria mkuu Masaju. Zanzibar, faini ya papo kwa papo ya nukia itahusu vyombo vya moto. Haya, bari picha mwenyekiti wa chama cha Albino Tanzania Ernest Kimaya akisoma nakala za katiba inayopendekezwa yenye maandishi yaliyokuzwa mara baada ya kukabidhiwa na waziri wa katiba na sheria Dr. Asha Rose Migiro katika hafla iliyofanyika kwenye ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Haya, mipango inayotekelezeka ya kuza uchumi. Raia Tanzania, Pengo versus Maaskofu, siri ya fichuka. Ukaribu wa Dr. Slaa na padri missionari ndani ya TEC wahusishwa. Kauli ya Kardinali Pengo ya amsha nchi, yabeba msimamo wa Nyerere. Haya, Zitto kutikisa bunge. Mkapa, Malecela, Msuya kukutana kwa Nyerere. Kaburi la Saddam Hussein la bomolewa. Magazeti yaondoka lugha ya Kiingereza. Daily News inaandika nakala zaidi za katiba pendekezwa za gaiwa. Pichani matukio tofauti, picha Picha zikionyesha matukio tofauti ya tukio la kuungua kwa hosteli za wanawake za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Mabibo. Haya, anaonekana makamu mkuu wa chuo hicho Dar es Salaam Profesa Rukaza Mukandala akipata maelezo kutoka kwa dini wa wanafunzi wa chuo hicho Dar es Salaam, chuo hicho cha Mabibo, Dr. Rebecca Sima. Kushoto linaandika juu ya sintofahamu iliyokumba wanafunzi wakati wa tukio la moto mapema asubuhi jana. Chini huku kuna habari inasema asilimia 90 ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupata maji safi na salama. The Guardian linaandika licha ya shinikizo kutoka kwa makundi mbalimbali ya dini, vyama vya upinzani, licha ya kushinikizwa kutoka kwa makundi mbalimbali ya dini na viongozi wa dini na vyama vya upinzani, serikali imesisitiza kuwa kura ya maoni itafanyika kama ilivyopangwa. Haya, habari picha ni matukio tofauti yaliyoambatana na kuungua kwa hosteli za wanafunzi wa kike Mabibo, sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanafunzi wawili wamelazwa hospitali kufuatia kuvuta moshi. Tuende kurasa za michezo. Tuanza na gazeti hilo la The Guardian. Kapunovic atabiri mechi ngumu kesho hiyo. Simba inashuka uwanjani Mkwakwani Tanga dhidi ya Mgambo JKT katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Haya, pichani wachezaji timu ya Coastal Union wakijifua kwenye dimba lao la nyumbani Mkwakwani. Haya, timu ya mpira wa pete ya uhamiaji yakodisha wachezaji kutoka Malawi kwa ajili ya michuano ya Afrika Mashariki ya mchezo huo inayoendelea huko Zanzibar. Martinez asema kurejea uwanjani kwa Osman ni chachu ya ushindi kwa Everton. Coastal Union yarejea nyumbani inaisubiri Azam. Daily News inaandika kocha mkuu wa timu ya Yanga asema timu yake haitaboteka na kujihami katika mchezo wake wa marudiano dhidi ya Platinum na kwamba itashambulia. Haya, Azam yarejea kileleni. Adam atoa ubingwa wa michuano ya wazi ya gofu ya Moshi. Wenger asema Arsenal inaweza kuitoa Monaco. Raia Tanzania linaandika kesi ya Kaseja, Yanga ngoma nzito, kocha Platinum akata tamaa, Azam Football Club kileleni. Zanzibar Leo, Eto waibipu Yanga. Haya, NIC yaishikiki netiboli. Azam Football Club yaishusha Yanga kileleni. Ni Vodacom Premier League hiyo. Ni gazeti la watu Tanzania Daima hilo linaandika aibu kubwa TFF, eti walikosa 600,000 kusafirisha mwili wa kocha Mash kwenda Mwanza kwa ndege. Majira linaandika Yanga kucheza na Etoile de Sahel ama SL Benfica. Haya, Kapunovic asema nimeingia rasmi vita ya ubingwa. Habari Leo linaandika Yanga imeshatutoa kocha Platinum, Arsenal itafanya miujiza leo.